Kwa hiyo ukishaingia ile sehemu ambayo imeandikwa create account, maana yake unakuwa unatengeneza email mpya. Sisi tunaelewana hapo? Ukishatengeneza email itakudai pale utajaza majina yako yote halisi matatu. Baada ya kujaza majina matatu, utakudai uweke password, ambayo password unashauriwa utengeneze password ambayo ina mchanganyiko wa majina na namba. Umeona? Baada ya hapo sasa, ukisonga mbele itakupeleka kwenye namba ya simu. Maana yake kama na kwa ushauri sasa, ili kutengeneza account nzuri ya YouTube ambayo itakuwa ni very famous, unashauriwa ubonyeze pale palipoandikwa create account for business na sio for personal use au for children. Kama unafungua account kwa ajili ya mtoto wako, basi bonyeza pale palipoandikwa for my child. Lakini kama unafungua kwa ajili ya business ya mtandaoni, bonyeza palipoandikwa for my business. Haimaanishi kwamba ukibonyeza palipoandikwa for my personal use kwamba huwezi kuunganishwa na huduma ya YouTube au huwezi kutengeneza chaneli. No, hapana. Ila unashauriwa tu kwa matumizi mazuri. Baada ya kuwa umejaza majina, umejaza pale itakudai tarehe ya kuzaliwa, mwaka wako kuzaliwa, ambao mwaka wako kuzaliwa unashauriwa uandike ambao unaendana na jina na mwaka ambao uko kwenye kitambulisho. Maana yake baadaye ukishafungua YouTube channel, ukitaka kuverify au ukitaka kuapply ili ku become a YouTube partner, baadaye nitaelezea zaidi kwenye video nyingine kwamba YouTube Partnership Program ni nini. Sasa ili uingie kwenye mfumo wa YouTube Partnership Program lazima uapply, na ili uapply baada ya kufungua YouTube channel lazima uwe umefikisha vigezo fulani. Sasa hapa bado niko kwenye email. Namna gani email unaweza ukaitumia kufungua YouTube account? Hivyo basi, baada ya hapo, baada ya kuwa umefungua email na umefungua, tuangalie hapa. Yes, baada ya kuwa umefungua email itakuja hapa chini sasa. Sasa hiyo email itakusaidia nini? Hiyo email inakusaidia wewe uweze kufungua YouTube channel. Maana yake hiyo email ndio channel yenyewe. Sasa haiwezi kuwa channel bila kuwa email. Kwa hiyo unaanza kwanza kutengeneza email, then hiyo email unaibadilisha inakuwa nini? Inakuwa channel. Haya, kwa kuongeza sasa, ili hiyo email yako uifanye kuwa channel, utafanyaje hiyo email uifanye kuwa channel? Cha kufanya utabonyeza hapa ambapo kuna herufi ya kwanza ya jina lako hapa chini palipoandikwa U. Ukiingia YouTube kuna hii sehemu ambayo imeandikwa U, ndio utaingia hapo. Then ukishaingia hapo utagusa hilo herufi ya kwanza ya jina lako ambayo umetumia kufungulia email. Ukishagusa hapo kuna sehemu imeandikwa create a channel. Sasa umeona sasa maana yake sasa umeshafungua email, umeanza kujaza majina, umejaza mwaka wako wa kuzaliwa. Baada ya kujaza mwaka wako wa kuzaliwa, imekudai uweke mawasiliano, namba ya simu, utajaza nchi, unaona nini unaitoka, kama uko Kenya, Uganda, Malawi, Kanso, Kabranzwili, popote pale duniani. Baada ya kuwa umejaza sasa, hatua inayofuata ndio pale itakudai uweke mwaka wako wa kuzaliwa. Ukishaweka mwaka wako wa kuzaliwa, mbele itakudai uweke mawasiliano, namba ya simu. Maana yake hiyo namba ya simu ndio inatumika kama ulinzi wa akaunti yako. Sasa baada ya kuwa umefungua, kuna hii sehemu imeandikwa create a channel. Then ukishabonyeza hapo create a channel itarodi, itasoma channel created. Umeona? Kwa maana yake mpaka hapo channel tayari imefanyaje? Imetengenezwa. Kwa mpaka hapo unakuwa una YouTube channel. Lakini haimaanishi kubonyeza kwamba create a channel ndio moja kwa moja hiyo YouTube account imeshakamilika au YouTube channel yako imeshakamilika. No, hapana. Utarudi tena hapa kwenye picha, utagusa hii picha yako. Ukishagusa hii picha yako au herufi ya kwanza ya jina lako, kuna hii alama ya kalamu. Hii tunaelewana hapo? Kuna hii alama ya kalamu utaiona hapa, utaigusa ili uweze kuedit. Hicho kialama cha kalamu kinamaanisha kwamba kuedit, kurekebisha vitu ambavyo vimekaa hivi, vimekaa hivi, kama unataka kubadilisha jina, kama unataka kubadilisha nini, hivyo yani. Then tunaanza na jina. Kama unataka kubadilisha jina lako, tafadhali utakuja utabonyeza hii alama ya kalamu hapa palipoandikwa name. Unaweza ukafuta. Ukishafuta unaandika jina lako unalitaka. Labda mimi naweza nikaandika Maji Safi. Nikishaandika Maji Safi, au naweza nikaandika Classic Music. Maana yake account yangu mimi ni ya music. Kwa naipa jina pale palipoandikwa name. Napiga save.
Tunaweka jina. Tunaweka jina. Yes, aha. Labda tumeandika jina, tumeandika nani Juma TV. Sasa ukishaandika Juma TV na au wewe unatazama jina lolote lile ambalo utaliweka pale, utakuja utabonyeza hapa handle. So ukishabonyeza hapa kwenye handle, hakikisha tafadhali, hiki ni kitu kingine cha kuzingatia. Hakikisha jina ambalo umeliweka kwamba ndo jina lako la channel liendane, narudia tena, jina la channel liendane na handle yako ya akaunti yako. Nikiwa na maana gani? Mfano mimi hapa nimeandika Juma TV. Hapa kwenye sehemu ya handle lazima tuandike Juma TV ili viendane. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye handle utafuta, then utaandika Juma TV kama inavyodai pale. Then utapiga save. Ukishapiga save itarudi hapo. Baada ya hapo kuna hii sehemu imeandikwa description. Hii ni sehemu nyingine ya muhimu na ina faida nyingi sana. Je, description ina faida gani? Au description ni kitu gani? Hapa kwenye description ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukajaza taarifa zako, unaweza ukaweka mawasiliano, unaweza ukaweka link ya Facebook kama una account ya Facebook, kama una account ya TikTok, kama una account ya Instagram. Hapo ndipo unapoweza ukaweka link zako. Maana yake kuna mtu, unajua kwa mfano mtandao wa Instagram ni mtandao ambao ni wa kibiashara tofauti na mitandao mingine. Kwa hiyo pale mtu anaweza kaona labda unajihusisha na mapishi. Sasa kama unajihusisha na mapishi, mtu akawa amependa kile kitu unachokifanya. Sasa anakupataje? Labda pale hujaweka namba. Umeona? Lakini kama umeweka link ya WhatsApp, nani link ya WhatsApp au umeweka link ya Instagram, maana mtu akigusa link pale moja kwa moja inampeleka wapi? Instagram. Kwa hiyo ndio faida ya description. Kwa hiyo cha kufanya utaenda pale utajaza labda akaunti yangu inajihusisha na nini na nini, ukimaliza utabonyeza save. Ukishabonyeza save mpaka hapo akaunti imekamilika. Then kwa marekebisho, kama unataka kutoa picha, kubadilisha picha, hiyo herufi ya jina lako ije picha, utagusa hapo kwenye picha, then utaingia kwenye gallery, utagusa picha unayotaka na utafanyaje? Utasave. Kwa leo sina maelezo mengi, naomba niishie hapo. Kwa video nyingine inayofuata nitaelekeza hatua kwa hatua baada ya kuwa umefungua email, na umefungua YouTube account, jinsi gani ya kufanya ili uweze kufanyaje, ili uweze kuanza kuupload video, na tutaelekezana njia nzuri za kuupload video. Asanteni sana, msisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment. Asanteni sana.